Ni furaha kwetu leo hii kuweza kutimisha hili jambo. Kwa hiyo kikubwa tuna focus katika mchezo unaokuja wa finali. Tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza kufanya vizuri zaidi.
Moja kati ya sehemu ambayo Yanga inaimarika zaidi ni eneo la ulinzi, na wewe ulikuwa ni mmoja wapo. Mpaka sasa Yanga haijafungwa, mnasemaje nyinyi kama walinzi?
Kikubwa ni vile kumsikiliza mwalimu anahitaji nini na sisi kuwa na umoja wetu ambao mabeki. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kutuongoza mwanzo wa msimu mpaka sasa tumeweza kufanya vizuri kama combination nzuri. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu aendelee kutuongoza katika hilo. Vitu kama hivyo sisi tuseme hatujakutana navyo sana sana, labda viongozi wao ndo wanavijua, kwa sababu sisi ni wachezaji, wa viongozi wetu wanajitahidi kukamilisha kila kitu. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Kwa hiyo sijajua kwa changamoto ambazo mimi nimekutana nazo, sijakutana nazo kwa maana kwa hiyo.
Kesho Dar es Salaam, unawaambiaje wananchi wa Dar es Salaam wanaosubiri kule?
Tunawaomba kesho wajitokeze kwa wingi kuja kutupa support, ambayo ni siku ambayo tuliwaza toka siku ya kwanza na leo hii tumeweza kuhitimisha. Kwa hiyo tunaamini wako na furaha, kwa hiyo tunapenda kesho wajitokeze kwa wingi tufurahie kwa pamoja.